Tuendelee na somo letu. Kuna watu waliniandikia hata kwenye mitandao wakisema wanasubiria yale mambo mawili yaliyobaki, lakini hiyo sio somo hasa. Lile nilikuwa nawaibia tu tunapoanza kuingia kwenye somo letu. Somo letu linasema madhara ya nini? Ya dhambi. Na tunaendelea na ule mstari mmoja tu, waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 3 mstari wa 4 unaosema kila atendaye dhambi afanya nini? Afanya uasi, kwa sababu dhambi ni uasi. Sasa kabla hatujaingia, nilikuwa najaribu tu kuwapa status kidogo tu ili mjue, kwa sababu tulikuwa tumeleta DVD ambazo zina tunasema kanuni 7, mambo 7 ambayo ukiwa nayo yatakuwezesha kuishi na watu. Amen. Na wale ambao wanafuatilia Boda TV watapata masomo hayo, atayarusha nafikiri huko mbele, kwa sababu DVD hizo anazo. Mambo 7 yatakayokusaidia kuishi na nani? Na watu. Kwa sababu tulisema jana na juzi, kibarua ulichonacho wewe, kibarua kigumu ulichonacho ni cha kuishi na kiumbe anaitwa nani? Mwanadamu. Tulisema mwanadamu ni kiumbe pasua kichwa. Mwanadamu ni kiumbe ambaye tulisema Jumapili ni kiumbe ambaye hata yeye aliyemuumba anateseka naye. Maana ukisoma kitabu kile cha Mwanzo, tulisoma kile kitabu cha Mwanzo 6 mstari wa 6, Mungu mwenyewe aliyemuumba anasema ninagairi kwa nini nilimuumba mwanadamu. Alafu anafika mara anasema akahuzunika moyo. Ukishuka ile mistari ya 6 7 kule chini anasema nitakifutilia mbali kizazi hiki. Alafu baadaye akagundua, nisije nikatumia ule msemo wa Waswahili wanasema samaki mmoja kioza wote wamefanya nini? Wote wameoza. Huyu hakuwa mfanyabiashara aliyetunga hii. Atuachie tenga tuchambue samaki wazuri si tuuze. Huwezi kusema samaki mmoja kioza wote wameoza, wazuri wako hapo. Mungu akasema pamoja na usumbufu wa wanadamu, lakini kuna watu humo, kuna samaki waliopona. Yuko mtu wa Mungu hapo, na akamwambia chonga safina nikuokoe wakati nafuta hiki kizazi. Alafu umewahi kujiuliza swali, kwa nini Mungu alipomwambia mtumishi wa Mungu achonge safina akamwambia achukue watu wachache mno? Walikuwa watu wangapi? Wasomaji wa Biblia, walikuwa watu wangapi? 8. Kila mmoja na idadi yake, kwa sababu na Biblia nazo kuna King James, King nini, inategemea ulisoma ipi. Kwa hiyo watu wachache. Alafu unajiuliza swali, hivi kwa nini hakuweka watu wengi akajaza wanyama wengi? Hebu imagine angejaza umati wa watu kwenye ile safina, wangefika wapi? Yaani imagine watu wangejaa mule, ile safina ingeelea siku ngapi? Kwa sababu watu wangekuwepo ambao wangekosoa aliyejenga kwamba alikosea, hakuweka madirisha makubwa, hatuoni nje, alikosea, hakuweka sehemu ya kukoka moto, alikosea hapa hakuweka kiyoyozi, alikosea hapa. Yaani wangeng'oa mbao, maji yangeingia. Mungu akasema kuishi na binadamu hawa viumbe watakusumbua. Ndio maana nimwambia hapa rafiki yangu, ukiongoza kanisa mwaka mzima, linapaswa baraza la kanisa la wazee wakae, wakutoe out, watafute hoteli moja kubwa Uingereza, Marekani, uende na mama ukapumuzike. Kuongoza viumbe hawa ni shida, ni tabu viumbe hawa. Wewe mwangalie tu sura ya jirani yako ilivyokaa, imekaa mkao wa swali. Sasa nilikwambia kama Mungu aliyewaumba anajuta nao, wewe ambaye ukushiriki kuumba hata kisigino, unafikiri kuishi nao ni kitu rahisi? Nilikwambia jana, wewe fikiria serikali yenyewe ya Kenya, Tanzania, ili viumbe hawa wakae sawa, wamewawekea polisi, wanajeshi, mahakama, magereza, Alafu polisi wana virungu, wana pingu, wana mabunduki. Wamemweza kiumbe huyu. Sasa kama serikali yenye polisi, magereza nani imeitika be kwa kiumbe huyu, wewe hapo nyumbani kwako unaishi na hao viumbe, huna polisi, huna virungu, huna mahakama, huna magereza, huna chochote. Hivi unafikiri kuishi na hawa viumbe ni kitu rahisi kweli? Ni shida, ni tabu. Wakati mwingine tunamwonea bure shetani. Kibarua ulicho nacho ni cha kuishi na binadamu. Shetani mwache tu, alishaasi, alishalaniwa, lakini kibarua kigumu ulicho nacho ni huyo. Maana wewe huna shida, tatizo liko na jirani. Wewe huna shida kabisa, jirani. Ndio maana tumekuwekea mambo saba uyajue, uyajue yatakayokuwezesha kuishi na huyu kiumbe. Pasua kichwa. Amen. Hallelujah. Ndio maana nilikwambia miongoni mwa hao viumbe ndio mmoja mkeo, mmoja mtoto wako, mmoja mumeo, mmoja mwanakwaya mwenzako, mmoja msharika mwenzio, mmoja muumini mwenzako, mmoja ndio mchungaji wako. Hao hao. Pasua kichwa. Ndio maana jana nikawa nakuchambulia mapungufu manne alionayo kiumbe huyu. Sio wewe, jirani yako. Ana mapungufu mangapi? Manne. Nilikwambia mapungufu la kwanza ni kiumbe ambaye anaamini hakosei. Hata akikosea amekoseshwa na jirani, sio yeye. Yeye hakosei. Ndio maana nilikwambia kwenye kinywa cha kiumbe huyu ukilisikia neno nisamehe, nimekosa, sijajiona, neema ya Mungu imemtembelea. Yaani huyu kiumbe ni shida, tabu. Tukasema mapungufu ya pili, huyu kiumbe anaamini yupo duniani ili kuhudumiwa, sio yeye kuhudumia. Yeye kuhudumia wengine akipata nafasi, ila nyie kumhudumia ni lazima. Ndio maana huyu kiumbe ukitoka asubuhi mpaka jioni ni kulaumu kwa nini hapati huduma, ni kulaumu serikali haijajenga barabara hapa, serikali sio haijafanya nini, serikali unamuuliza unalipa kodi? Sasa we hiyo nayo ha. Yaani anataka shule nzuri bila kulipa kodi, barabara nzuri asilipe kodi. Yaani vitu wakimudai kodi wanakuja na virungu na pingu na makufuli kufunga maduka kuchukua kodi kwa kiumbe huyu. Yeye anataka huduma nzuri asizozigharamia, kwa sababu anaamini yeye yupo duniani ili kuhudumiwa. Ndio maana nilikwambia kwa nini matatizo yako mengi kwenye ndoa, kwa sababu wamekutana viumbe wawili ambao kila mmoja yuko pale kutaka huduma ya mwenzake. Kijana anasema nikioa atakuwa ananifulia nguo, nikioa nitakuta nguo zimenyoka, nikioa ananipikia chakula, nikioa na dada naye anasema nikiolewa atakuwa ananipeleka saluni, nikiolewa ananipeleka duka la nguo, nikiolewa natoka naye out, nikiolewa. Kwa hiyo kila mmoja yuko pale anataka huduma, kwa sababu anaamini yeye yupo duniani ili kuhudumiwa. Ndio maana jana nilikwambia mwanaume akioa tu ghafla anakatika mikono, ghafla anakatika miguu, ghafla anakatika kila kitu. Saa ile ile mchungaji ameshasema nimekupa mke wako nenda, mikono inakatika hapo hapo, miguu inakatika hapo hapo. Yaani anakuwa hana mikono tena, hana kila kitu tena, anaenda yani ni Kiswahili cha Mbeya cha nyumbani wanasema kibutu, yani kila kitu kimekatika. Anafika nyumbani anaanza kusema kanichotee maji, yani yeye hana mikono, nitengenezee juisi, yeye mikono hana, kaniletee hiki, yeye miguu hana, yani hiki, yeye ni kwa, yani anageuka linakuwa limudoli kwenye nyumba, hawezi kutikisika, hawezi kufanya chochote. Wengine ndio wale ambao nilisema anafika mahali hata kienda kulala hawezi kushusha neti, analala kitandani kama maiti iko mochwari.
Anamuita mke wake, nishushie neti, nifunike blanketi. Anaamuka asubuhi, amuka mama, kachemshe maji, kafanye hiki. Yeye ghafla mikono imekatika. Haleluya! Na ndio maana angalia mafundisho mengi, kwa sababu wahubiri wengi ni wanaume. Angalia mafundisho mengi mengi ni kuwasimanga wanawake. Na ndio maana hata mwandishi aliandika Biblia, kwa sababu wengi walikuwa wanaume. Angalia hata jinsi walivyoandika kwenye Biblia. Mwanamke mpumbavu anaivunja nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe. Hivi unafikiri angeandika mwanamke, angesema mwanamke mpumbavu? Na yeye angesema mwanaume mpumbavu anamuzesha mke wake kwa kumrundikia mikazi. Kwa hiyo dunia imekaa mkao, ina wanadamu ambao wamekaa mkao wa kufanya nini? Ndio maana jana nimekuuliza, uliwahi kuona mwanaume anatoa talaka kwamba mke wangu huyu nampa divorce kwa sababu namfulia nguo havai, napika chakula hali, napiga deki anakataa kuingia, natandika kitanda namshushia neti anatoa, nafanya hiki namhudumia. Uliwahi kuona divorce ya namna hiyo? Mwanaume anatoa divorce anasema hanipiki, hanifuli, hani. Unamuuliza, we mikono huna? Biblia inasema nitakuletea msaidizi, sio wa kumwachia kazi. Huyu ni msaidizi, na we ukifanya na yeye afanye. Hii ndio Biblia. Ndio Biblia. Na maandiko huwezi kuyahariri, vinginevyo kaandike ya kwako Agano la Tatu. Na hii ndio shida iliyomkuta babu yetu Adamu. Mpaka Eva anadanganywa na nyoka, alikuwa peke yake. Limjamaa limekatika mikono, miguu, aliwezi kwenda kuokota matunda, aliwezi kwenda kwenda nini, limekaa kwenye kivuli. Eva naye peke yake anachuma peke yake, ndio nyoka anasema oya, kuna na huu hapo, mbona na wenyewe umeiva? Hey, eti wanasema Mungu mjanja alijua mkila mta yuko peke yake, ya mazungumzo yako peke yake. Jamaa yuko kwenye kivuli. Hivi Adamu angeongozana na mke wake, nyoka angepata nafasi? Nafasi zingine unazifungua we mwenyewe baba, kumfanya mke wako awe malaya. Sasa we unaachaje shilingi 200 nyumbani, alafu unamwambia kwenye 200 hii nyama, mafuta, vitunguu, karoti, nyanya, si vitu gani hivi? Wewe ulisoma wewe economy ya wapi? Economy ya wapi uliosoma wewe kwamba kwenye hiyo pesa hiyo inunue kila kitu? Alafu mama nakwambia, baba, hii haitoshi, we jiongeze. Jiongeze. Mwanamke tumia akili. Unamruhusu mke wako ajiongeze? Unamruhusu? Subiri utakaporudi jioni, utakuta kuku wako kwenye hotpot na hips zao. Utakuta kuku wako pale wameenea, pilau limeenea, juisi imeenea. Ndo sasa uanze kufanya mahesabu, 200 ilete kuku, ilete nini, ilete kila kitu. Ametumia akili. Utakuja kuyaona matokeo ya akili yake wakati vinaanza kuzaliwa vitoto pale nyumbani. Wewe una kichwa cha tikiti, vinazaliwa vitoto vina kichwa cha papai, vina kichwa cha nanasi. Ndio najiuliza hiki kichwa cha mviringo kimetoka wapi? Sisi kwetu tuna chogo, aka hakuna katoto toto. Uliposema tumia akili, ndio vichwa hivyo vinazaliwa. Usihoji uumbaji wa Mungu, uliyataka mwenyewe. Amen. Na nilisema jana, sisemi haya nikimaanisha kwamba wote mtabadilika. Najua wako wanaume sugu, wako wanaume hata hivi nasema hapa wanasema ushindwe. Sishindwi,